يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي الأنبياء، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن الذكر ذكر الله، وأحسن السنن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المعذرة المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة ندامة يوم القيامة، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Amma khutbatuna al-yawma unwanuha yaqul adillatu at-tahdhir min al-wuqu'i fi al-a'rad. Khutba yetu unwani yake inasema dalili zinazotuonya kutoharibiana heshima na kuchezeana irdhi zetu. Allahu akbar. Ma ajallu irdha almuslimi wama a'zamah wama asmahu wama akramah, lidhalika sanahu ash-shar'u al-hanif duna ash-shatmi wal-waqi'ati wat-ta'addi والطعن والقذف التحدي، فحفظ الأعراض أحسن الأغراض، وأحد أعظم مقاصد الشريعة الغراء، كما عد ذلك أهل العلم كالشاطبي وغيره. الله أكبر. Irdhi ya Muislamu ni kitu kikubwa na kizito mno, ni kitu ambacho kwamba ni kitakatifu, hakitakiwi mtu kukichezea ovyo ovyo. Kwa maana hiyo sheria imehifadhi irdhi ya Muislamu pasi na mtu kutukanwa wala kuvuka mipaka wala watu kubezana na kukemeana na kukadhifiana na kurushiana maneno machafu. Kuhifadhiwa heshima ya mtu ni makusudio mazuri sana na ni makusudio makubwa ya sheria. Hii sheria imewekwa kwa sababu ya makusudio matano, na miongoni mwa makusudio hayo matano ni kuhifadhi irdhi za watu. Na kwa sababu ya wengi katika vijana wenzetu, wengi kama sisi, wamechukulia jambo hili ni lepesi, ndo maana zallat fihi al-aqdam, miguu mingi imeteleza katika mambo haya. Watu wengi wamechukulia wepesi mambo haya. Vijana wengi tuliokuwa wachanga katika elimu, tutajua shekhe fulani ni hizbi, lakini kuna mengi muhimu katika dini hatuyajui. Imekuwa hatujawaachia maulama majukumu yao, bali sisi wanafunzi ndo tumechukua majukumu ya maulama. Ndo mshairi akasema, da'il kalama anir rijali lialimin adlin taqiyin sadiqin rabbani, waachie wasomi ndio waongelee watu ambao kwamba wanafaa wasikilizwe, ambao kwamba tunafaa tuchukue ilmu kwao, tutawajua kupitia wasomi. Lakini leo mambo mingi ambayo kwamba ya wajibu katika dini hatuyafahamu, lakini utapata watoto nasema kwa ndimi zao, sisi vijana, Sisi wachanga wa elimu twasema fulani ni hivi, fulani ni vile. Hii ndo shughuli yetu tunaoshughulika nayo. Lakini leo nataka nibainishe dalili kwa Qur'ani na Sunna na aqwal salafi hadhihi al-umma, wanasemaje kuhusu janga hili, wanasemaje kuhusu fitna hii ambayo kwamba imeenea kila mahali, imepatikana. Ukimwangalia yule ambaye kwamba yomuongelea shekhe fulani, huyo shekhe ana natija gani kwa umma? Amechangia vitu vingapi katika sunna watu wakavielewa? Hatusemi ni maasum, lakini hata kama atakuwa na kosa, lakini jiulize swali wewe, hii umma umechangia kitu gani umma ukafaidika nao? Hakuna umma kitu wamefaidika nacho kupitia wewe, bali sisi twaenda mbio kukejeli vile ambavyo kwamba wale waliotutangulia wakatuletea natija na wakatuletea faida. Ni lazima sisi tuishi kumshukuru yule aliyotangulia kutufanyia mazuri hata kama ni kichache. Anasema Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, dhulmun li akhika an tadhkura aswa ma ta'lamu minhu wa taktuma khairah, ni kumdhulumu ndugu yako pindi utakapoeneza maovu yake na ukaficha mazuri yake. Anasema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, almunsifu man ightafara qalila khata'i almar'i fi kathiri sawabih, yoyote ambayo kwamba atakuwa mwadilifu ni yule ambayo kwamba ataficha machache maovu ya mtu kwa mengi mazuri yake. Hali inaenda ikitofautiana. Wale ambao kwamba walikuwa wakifanya da'wa miaka 20 30 nyuma, mazingira waliokuwa nayo sio mazingira tuliokuwa nayo sisi. Tujiulize, tungekuwa kwa mtihani huo zao tungekuwa na msimamo kama waliokuwa nao wao, ama sisi tungekuwa tushatekwa na mawimbi ya fitna? Sasa tufahamu vijana wenzangu, ni nasaha najipatia mimi mwenyewe mwongeaji, na nasaha nampatia yoyote ambaye kwamba lengo lake yuataka apate hidaya na lengo lake yuataka kuona haki imekuwa juu. Falhaqu ablaju ma alayhi hijabu wa shuhudu dhalika sunnatun wa kitabu man qala qala Allahu qala rasuluhu suddat ala a'daihi alabwabu. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Enyi mlioamini, jiepusheni mara nyingi sana na dhana, kwa sababu dhana ni dhambi, dhana ni kosa. Kudhaniana tuepukane nao, na mara nyingi mtu unaweza mdhania kinyume na vile alivyo huyo mtu. Na hizi dhana ndo zimeenea mpaka leo tukabakia tukihukumiana kupitia tu dhana peke yake, lakini hakuna uhalisia wala uhakika. Siku miongoni mwa siku, kaka yake Sheikh Nuruddin Kishki Abdul Qadir Ahdali, Allah muhifadhi na mkinge na kila balaa na ajalie umma wazidi kunufaika na ilmu yake, aliniuliza swali alipokuwa akinifundisha, akaniambia, Muhammad, kuna mtu alikuwa kila mchana wa Ramadhani, baadaye ameenda mahali na ameonekana na mwenzake kwamba yuwala barabarani mchana wa Ramadhani. Wakafika mahali wakaulizwa, je, mumefunga? Nyote mmefunga? Yule aliyokuwa akila amesema ndiyo nimefunga, na yule mwingine akasema ndiyo mimi nimefunga, lakini huyu muongo hajafunga, nimemwona yuwala. Sasa waniuliza hapa, katika hawa wawili ni nani mkweli? Je, yule aliyesema kwamba amemwona huyu akila ndo mkweli, ama huyu ambao kwamba amekula ndio, lakini yusema kwamba mimi nimefunga bado? Ni nani mkweli kati ya hawa wawili? Nikasema kiudhahiri mkweli ni huyu aliyesema kwamba huyu hajafunga kwa sababu amemwona akila. Akanambia ameongea ukweli, lakini ametoa hukumu mbaya. Kweli amekula, Lakini hakula kwa kukusudia kula, amekula kwa kuwa amesahau wakati yuala. Sasa yule hakumuuliza mwenzake, mbona umekula mchana wa Ramadhani? Akamdhania moja kwa moja hajafunga, akamhukumia moja kwa moja huyu yuala mchana wa Ramadhani, wakati yeye amesahau ndo akala. Na yoyote aliyekula kwa kusahau yuendelea na kufunga kwake, na bado atakuwa ni mfungaji. Hii ndo hali ambayo kwamba tuko nao. Wewe moja kwa moja ukiona, na ni afadhali wale wanaohukumu kwa kuwa wameona, wengine wanatuhukumu kwa kuwa wamesikia, wengine wanatuhukumu kwa kuwa wameambiwa. La, haijatosheleza wewe umhukumu yoyote katika Waislamu na yoyote yule kwa kuwa umeambiwa ama umesikia. La, ni lazima kwanza thabiti al-arsha thumma nkush, thibitisha kwamba kweli hili ulilolisikia ni la kweli. Leo tuko watu ambao kwamba tunapenda baadhi ya mashehe kwa sababu shekhe wangu yuampenda fulani, tunawachukia kwa sababu shekhe wangu yuamchukia fulani. Hatupendi kwa ajili ya Allah, hatuchukii kwa ajili ya Allah, tunachukia kwa sababu kila mmoja ana chama chake, kila mmoja ana kundi lake. Tujiepusheni na dhanna. Hakika dhanna ni ithmu, ni dhambi kubwa. Akaendelea kusema Allah akisema, wala tajassasu, wala musichunguzane. Kweli inakuwa ni haki, inakuwa ni sawa mtu aseme nimewacha kulala wiki mbili kwa sababu yotafuta kasoro za mtu fulani. Kweli itakuwa ni manhaji? Allah aliyosema musichunguzane ni aya katika Qur'an. Tutaifanyia kazi vipi ikiwa tutawacha shughuli zetu zote tukifata kasoro za watu? Na nani asiyokuwa na kasoro? Samih akhaka idha ma khalat minhu al-isaatu wal-ghalat, man dha alladhi ma saa qat wa man lahu al-husna faqat. Msamehe ndugu yako pindi atakapochanganya uzuri na ubaya. Ni upe ambao kwamba yuko na mabaya tu na ni yupe ambao kwamba yuko na mazuri tu? Hata ule moto wa choma, lakini pia waivisha chakula. Hata ule moto wa choma, lakini kukiwa na ubaridi utakupatia natija ya mvuke, hautahisi ubaridi. Kwa hiyo kila kitu kina faida na hasara yake. Tusitoe hukumu tukawadhulumu watu. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala sisengenye mmoja wenu mwingine. Waislamu, hii sheria utapata baadhi ya watu leo wasema kusengenya. Abu Zakaria An-Nawawi rahimahullah ta'ala ametaja kuna hali tano inaruhusiwa kusengenya. Hali tano inaruhusiwa kusengenya, lakini haimaanishi kwamba sheria imekulazimisha wewe usengenye iwapo itaingia katika hali moja katika hizo tano. Haimaanishi wewe ukiwacha utapata dhambi. Kwa nini ukimbilie kufanya jambo ambalo kwamba litakuweka baina moja katika mawili, ima upate dhambi au upate thawabu? Ni bora uliache moja kwa moja ili usalimike na madhambi, kwa sababu darul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih. Kuacha kitu kilichokuwa na madhara unatanguliza kuliko kufanya kitu chenye faida. Watu wanasengenyana. Hasara ya kusengenya ni hadithi ile ya muflis. Mnaijua hadithi ya muflis, yule mtu ambaye kwamba atakuja siku ya kiyama yuko na swala na funga na ija na kila kitu, lakini amekuja amemsengenya yule, amemdhulumu yule, ameiba mali ya yule, amemwaga mali ya amemwaga damu ya yule, ichukuliwe mema yake apatiwe yule mtu. Alafu fahamuni hii hadithi inatupatia mafunzo. Funzo gani? Huyu ambaye kwamba ni muflis, yale mema aliyoyafanya yametakabaliwa na Allah, ndo maana yakaweza kupatiwa yule mwingine aliyodhulumiwa ili amsaidie. Manake iwapo Allah hajatakabali hayangemsaidia mtendaji, wacha kumsaidia yule atakayepewa kwa kuwa amedhulumiwa. Sasa usije ukapata hasara. Msiba mkubwa ni mtu ambaye kwamba ameishi hajawahi zini, lakini siku ya kiyama aingizwe motoni kwa kuwa amezini. Ni msiba mkubwa sana. Wewe hujawahi zini, siku ya kiyama waingizwa motoni kwa dhambi la uzinifu. Yawezekana vipi? Pale utakaposengenya watu, wadhulumu watu, mema yako ichukuliwe apatiwe madhalimu, kisha yaishe, yachukuliwe maovu ya wale uliowadhulumu wapewe wewe.
Wale umewadhulumu wamezini, wapewa wewe dhambi la uzinifu. Sasa waingizwa motoni kwa kosa ambao kwamba hujalifanya, kisa tu ni dhulma, kisa tu ni kusengenya. Kupitia hadithi hii ya Muflis, wanasema baadhi ya maulama, lau ingekuwa twaruhusiwa kuwasengenya wazazi wetu ili wapewe mema yetu, basi tungefanya bidii kuwasengenya wao ili wafaidike na mazuri yetu, lakini hilo pia haliruhusiki. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake maiti? Hili jambo twalichukia, lakini twaliendeleza. Kabla haja kufa tushaanza kumla sahi hapa, akifa ndo tutammaliza zaidi. Leo imekuwa hatujatosheka kuwafanyia raddi na kuwakejeli wale ambao kwamba wako duniani, tumewafuata mpaka wale ambao kwamba tushawatia makaburini. Mtu amekufa miaka 20, miaka 5, miaka 3 nyuma, washangaa leo wasikia fulani hivi, zatolewa audio zake, video zake, raddi zaendelea mpaka maiti yule wapata habari kwamba wafanywa raddi, na pamoja na kuwashangia ndani ya kaburi. Twenda wapi? Allah anaendelea kusema katika Qur'an, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina, na wale ambao kwamba wanawaudhi waumini wa kiume na wa kike pasi na sababu yoyote, basi wao wamefanya kosa kubwa la hatari mno. Sisi twaudhiana, sisi twakwazana, hatujali fulani kwa sababu amenifanyia hivi na mimi namfanyia hivi. Idha jazaina alisaatu bilisaa famata tantahi alisaa, tukilipana mabaya kwa mabaya, mabaya yatamalizika lini? Tukilipana mabaya kwa mabaya, mbaya atagundua vipi kwamba yeye wafanya mabaya? Siku zote ujinga unarekebishwa kwa elimu, ukali unarekebishwa kwa upole, ujeuri unarekebishwa kwa tawadhu. Lakini tukilipiza ujinga kwa ujinga, itakuwa ndo ile mshairi aliyosema, waman yuzilu munkara biankara kaghasili lhaidhi bibaulin aghbara, yoyote atakayeondosha uovu kupitia uovu ni kama anayeosha damu ya hedhi kupitia mkojo. Huyu anaosha ama anazidisha matatizo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya, sikieni hadithi nzito sana. Alafu mimi na wewe kuanzia leo tukome kuongelea ardhi za watu, kuanzia leo tukome kukejeli watu. Hadithi nzito sana. Mtume anasema arriba 70 huba aisaruha mithlu nikahi rajuli ummah wa inna arba riba istitalatu rajul fi irdhi akhihi, akhrajahu al-Bazzar fi musnadihi wa Ibn Abi Shayba fi musannifihi. Anasema riba ziko sampuli 70. Sampuli 70. Ile riba ndogo ndogo kabisa ni mtu kumuingilia mamake, yani mtu kufanya tendo la ndoa na mamake. Muonaje, jambo zuri ama baya? Sheikh, mtu kufanya tendo la ndoa na mamake haijakatazwa tu kwa dini ya Kiislamu, inakatazika tu kimaumbile ya ubinadamu. Hata mnyama hawezi starehe na mamake, itakuwaje mtu mwenye akili zake astarehe na mamake? Lakini riba kubwa zaidi kushinda yote, ya hatari kushinda yote, ni mtu kuwa na ulimi mrefu kuchezea ardhi za wenzake. Hivi nyinyi muonaje wale wanaochezea ardhi za watu? Usikie huyo achezea ardhi ya watu na huyo amefanya tendo la ndoa na mamake. Sisi mara nyingi kiwepesi zaidi tutamchukia na tuisikinyaa na yule anayestarehe na mamake. Lakini mashekhe wengi, maduati wengi, talabatu ilmi wengi, sisi hatuwezi fanya tendo la kustarehe na mama zetu, lakini tufanya tendo ovu kushinda hilo, kuchezea ardhi za ndugu zetu Waislamu. Hilo ni ovu kushinda kustarehe mtu na mamake. Kuanzia leo tukome. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake, tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas, amefaulu yule ambao kwamba ameshughulishwa na aibu zake akaacha aibu za watu.
Masalafi wa kweli, masahaba wa kweli, tabiina wa kweli walitengezekewa kwa sababu mara nyingi ilikuwa wakijiona wao wana mapungufu kuwashinda wengine, ndio maana wakatengezekewa. Walikuwa kila wakati wanashughulika kurekebisha yao. Ndio miongoni mwa majibu ya Hasan al-Basri alipoulizwa, kwa nini wewe uko na zuhud na uko na utulivu wa moyo? Akasema, riziki yangu najua haitachukuliwa na mwingine, moyo wangu ikatulia kwamba nitapata mwenyewe riziki yangu. Pili, najua amali yangu haitatekelezwa na mwingine, nikawa najishughulisha mwenyewe kutekeleza amali zangu. Leo shekhe, wewe wakosa kujishughulisha na yako, waharibu usingizi wako, wiki mbili ulali kwa kutafuta aibu za fulani. La, si hivi. Ma hakadha auradaha Sa'd wa Sa'd mushtamil, ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibil. Wamefaulu wale ambao kwamba wameshughulishwa na aibu zao wakaacha aibu za wengine. Ikiwa una macho mawili ya kuona aibu za watu, fahamu watu wana macho mengi ya kuona aibu zako. Na pale utakapokuwa kama mtu aliyepanda juu ya jabali, yuwakejeli waliokuwa chini akiwacheka kwa sababu ni kama sisimizi, afahamu pia hao waliokuwa chini wanamuona yeye juu ni kama sisimizi mweusi yuko ameweka doa katika jabali. Vile unavyoona watu ndivyo watakavyokuona wewe. Anasema Imam Malik rahimahullah ta'ala, qala adraktu fil madinati aqwaman lam takun lahum uyubun fa'abu an-nasa fasarat lahum uyubun, wa adraktu fil madinati fiha aqwaman kanat lahum uyubu fasakatu an uyubi an-nas fanusiyat uyubahum. Nimepata Madina kuna watu waliokuwa hawakuwa na aibu, hawakuwa na dosari na mapungufu, lakini walipokuwa wakianza kuongelea aibu za watu, basi aibu zao ndo zilidhihiri vizuri kwa watu. Na niliwapata watu walikuwa wana aibu na mapungufu na madosari, waliponyamaza na kukosa kushughulika na aibu za watu, basi hapo aibu zao zilikosa kuonekana. Kwa sababu ukikosa kushughulika na cha mtu utashughulika na chako. Ukikosa kushughulika na cha mtu utashughulika na chako. Na pale mtu anapokujadili wewe sana, jua amekuthamini. Niliwahi muuliza Sheikh wangu Allah muhifadhi, ama Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki, nilimuuliza kwa nini hao watu wanakusimanga na maneno na wewe huwajibu chochote, umenyamaza? Je, hayakufikii wanaoyasema, hayakuathiri ama vipi? Akanijibu akanambia, Muhammad, ukiona wanakujadili jua wamekukubali. Ukiona wanakujadili jua wamekukubali. Pili akaniambia, Muhammad, mbinguni kuna nyota nyingi, lakini siku zote wasikia jua na mwezi ndio limeshikwa, hautasikia nyota imeshikwa. Kwa hiyo mimi sina time ya kupoteza na wao. Tusijishughulishe na hao watu bana. Hao watatupoteza katika njia mzuri, badala ya kuwafaidisha umma twapigana sisi kwa sisi, wanabakia watu wamechanganyikiwa. Tamsikia nani? Mtu akwambia nimsikie nani? Nikienda kwa huyu hafai, nikienda kwa yule hafai. Leo wasikia salafi huyu asema fulani hafai, na yule mwingine ajiita yeye ndo salafi, asema salafi mwenzake pia hafai. Sasa salafi yupi ndo sahihi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii ya Anas ibn Malik, namalizia na hadithi hiyo nifunge khutba yangu ya kwanza. Anasema lamma urija bi marartu biqaumin lahum adfarun min nuhasin yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum faqultu man haulai ya Jibril qala haulai alladhina yakuluna luhuma an-nas wa yaqa'una fi a'radihim. Alipopelekwa juu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwa watu ambao kwamba wanazikwaruza na kung'oa ngozi na nyama za uso, manake wako na kucha za shaba, wanajikwaruza wenyewe. Wewe tu sasa ukiambiwa jikwaruze kwa hizi kucha ndogo ndogo ulizokuwa nazo wasikia dhiki, lakini hao watu wanajikwaruza wao. Mtume ashangaa, lao ingekuwa wakwaruzwa na mtu mwingine tungesema labda wanaadhibiwa, lakini wao wenyewe wanajikwaruza kwa nini? Jibril anajibu anasema, hao Ni wale ambao kwamba walikuwa wakiwasengenya mno watu, wakila nyama za watu, na walikuwa wakichezea ardhi za watu, wakichezea ardhi za watu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Namaliza na haya maneno ya masalafi wa kweli kweli, si masalafi wa feki. Namaliza na haya maneno ya masahaba na tabi'in na maulama wa kweli kweli. Wanasemaje? Alafu tujiangalie na sisi tukoje. Wanasema salaf ridwanullahi alayhim, adrakna salafa, qala ba'dhu salaf adrakna as-salafa as-saliha wa hum la yarawna al-ibadata fi as-salati was-siyami walakin fi al-kaffi an a'radi an-nas. Tumewapata masahaba watu wema, walikuwa wao hawaoni ibada kwamba iko katika swala na kufunga, bali wanaona ibada iko kwa mtu kujiziwia kuto kumharibia mwingine heshima yake na ardhi yake. Akasema tena Malik ibn Dinar rahimahullah ta'ala, ma raaitu ahadan takallama fi nnasi illa saqata, sijamuona yoyote ameongelea watu isipokuwa ameteremka kawa ni mtu duni. Akasema tena maneno ya Ibn Taymiyyah, zingatieni haya maneno ya Ibn Taymiyyah vizuri. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, wal kalamu fi nnasi yajibu an yakuna biilmin wa adlin la bijahlin wa dhulmin walwaqi'atu fi a'radihim ashaddu min sariqati amwalihim. Maneno mazito sana. Na kuongelea watu inawajibika kwa elimu na uadilifu, na hili ni jukumu la maulama. Niambieni, ni nani aliobeba sifa ya alim Unguja hii? Ni nani aliobeba sifa ya alim Tanzania ama Kenya? Ni nani ambaye kwamba tutasema huyu ndo alim, anajua silsilatu rijal wote, anafahamu sera zao, useme huyu ni nani? Lakini tutasema maneno haya kisha sisi ndo tujivishe joho la wasomi, tuanze sisi kushika kazi za wasomi, na hapo ndipo tukaharibu mengi tukidhania tutengeza. Anasema tena walwaqi'atu fi a'radihim, na kuchezea ardhi yao, kuongelea vibaya watu, ashaddu min sariqati amwalihim, ni jambo hatari mno, ovu mno kushinda kuiba mali yao. Kwa hiyo yule mwizi anaiba ana afadhali kuliko sisi tunaoongelea watu kukuharibia ardhi zao. Lakini utapata Sheikh walillahi alhamdu mwaminifu haibi, lakini katika ardhi yuaiba vizuri. Na leo vile hali imefikia, zamani ilikuwa ukisikia mtu tapeli wajua huyu tapeli wa hela, si ndio? Lakini siku hizi kuna mpaka matapeli wa manhaj. Wasikia tapeli vipi, mbona mwita Sheikh tapeli? Sikusudii tapeli wa pesa mimi, nakusudia tapeli wa manhaj. Hili ni jambo la tatizo mno na yafaa tuliwache. Anasema mshairi, ya hatikan huruma ar-rijali wa qati'an subul al-mawaddati ishta ghayra mukarramin law kunta hurran min sulalati majidin ma kunta hattakan lihurmati muslimin. Ewe unayaribu heshima ya watu, ardhi za watu, na kukata barabara za mapenzi baina ya watu. Umeishi wewe ukiwa haukirimiwi wala uheshimiwi. Lau ungekuwa ni mtu mwenye busara na katika kizazi kizuri zaidi, basi haungekuwa mwenye kuharibia Waislamu ardhi zao. Aya mbili hizi nahitimisha nazo, ndo tukitoka tuzifanyieni kazi. Manake mara nyingi tunasikia khutba kila Ijumaa, lakini tatizo tujiulize, khutba hii imenipunguzia nini na imeniongezea nini? Anasema Allah katika Qur'an, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira wa qalu hadha ifkum mubin. Aya nyingine anasema laula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun adhim.
Lau pindi mumesikia hizo habari washaya fitna, mmesikia habari za fitna. Hizi aya zimeteremka kwa sababu ya Aisha alipotuhumiwa, lakini al-ibra biumumi lafdhi la bikhususi asbab. Lau mutasikia habari hizi za fitna, mutawadhania waumini khairi, mutawadhania khairi. Si wasikia habari za fitna wadhania watu mabaya, la, dhania mtu mazuri. Hata Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala asema, ukimwona mtu asema ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu wa juu, mdhanie pia mazuri. Sema huyu yasoma aya katika Qur'an, mdhanie mazuri. Lakini sisi hatuwezi dhaniana mazuri. La tahkumanna bima sami'ta 'anil wara in rumta 'adlan fahkumanna bima tara falarubba akhbarin atatka muribatun a'mat uyunaka an haqiqati ma jara. Anasema mshairi, usihukumu mtu yoyote kwa kile ulichokisikia. Ikiwa kweli wakusudia uadilifu, basi muhukumie kwa kile ulichoona. Laisa alkhabaru kal'iyan, habari haiwi sawa na kitu ulichokiona. Ulichokisikia kitakuwa sawa na ulichokiona, kwa sababu huenda habari zilizokufikia wewe ziko na uzushi ndani yake, na huo uzushi utapelekea macho yako yafungike, uwe kipofu na usifahamu ukweli na uhakika wa jambo vile lilivyoenda. Pateni khibra tu kisa cha Musa na Khidri. Musa alimhukumia Khidri moja kwa moja, akharaktaha litughrika ahlaha, kwa sababu hili ndio jambo lilodhihirika. Kumbe hata jambo unaloliona pia utakiwa ulihukumie moja kwa moja kabla ya kumuuliza yule aliyotenda kakusudia nini. Ukikimbilia kuhukumu moja kwa moja kwa kitu ulichokiona, hukumu yako itakuwa bado sahihi. Musa ameona Khidri yotoboa boti, akamwambia utoboa utuangamize sisi na wenye boti. Lakini mwisho alipoelezwa sababu alitambua kumbe mimi pia ningekuwa najua hiyo sababu ningekutangulia wewe kutoboa kabla yako. Kwa hiyo Islam, najinasihi mimi na nyinyi tukimbilie kuhifadhi ardhi za watu, na sisi ardhi zetu zihifadhiwe, na tusiwe sababu ya wengine kuharibikiwa na kutwezwa na kudharauliwa na jamii kisa ni sisi. La, kosa la mtu tulikosoe, lakini kukosea kwake isiwe ni sababu ya sisi kumkosea yeye adabu na kuvunja ardhi yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.